Habari. Kwa siku ya leo tupate kujifunza machache kuhusu kampuni ya kimataifa ya DP World ambayo imekuwa ikijipatia kuongelewa na kupata umaarufu mkubwa kote duniani. Kampuni ya DP World, yani Dubai Ports World, ni kampuni ya kimataifa ya usimamizi wa bandari na kuwezesha biashara iliyo na makao makuu yake huko Dubai kwenye Falme za Kiarabu. Ni mmoja wa waendeshaji wakubwa bandari duniani na inasimamia mtandao wa bandari za baharini ndani kati ya zaidi ya nchi 45 kote ulimwenguni. Yafuatayo ni machache kuhusu kampuni hii ya DP World. Jambo la kwanza ni historia ya umiliki wa kampuni hii ya DP World. DP World ilianzishwa mwaka 2005 kwa muungano wa mamlaka za bandari ya Dubai, Dubai Ports Authority na Dubai Ports International. Inamilikiwa na serikali ya Dubai kupitia kampuni yake ya uwekezaji wa DP World. Uwekezaji kimataifa. DP World inaendesha mfumo mzuri wa bandari na vituo vya usafirishaji kote ulimwenguni. Baadhi ya bandari na nchi ambazo DP World imewekeza ni pamoja na bandari ya Jebel Ali iliyopo kwenye Falme za Kiarabu, Southampton iliyoko nchini Uingereza, bandari ya Rotterdam iliyopo nchini Uholanzi, Antwerp iliyopo Ubelgiji, Prince Rupert iliyopo nchini Canada na Buenos Aires iliyopo nchini Argentina na katika maeneo mengine kote duniani. Uendeshaji wa vituo vya kontena. DP World kimsingi inazingatia uendeshaji wa vituo vya kontena. Inatoa huduma kama vile kushughulikia kontena, uhifadhi na suluhisho za vifaa vya usafirishaji, kusaidia harakati za bidhaa na kuwezesha biashara ya kimataifa. Jambo la nne ni suluhisho za kimataifa. Mbali na uendeshaji wa bandari, DP World inatoa suluhisho za kimataifa za usafirishaji. Hii ni pamoja na uunganisho wa reli na barabara, ikisaidia harakati za mizigo kwenda na kutoka bandarini kwa ufanisi. Jambo la tano ni huduma za lojistiki na maeneo huru. DP World imepanua huduma zake zaidi ya uendeshaji wa bandari. Inaendesha mbuga za lojistiki, yaani logistic parks, na maeneo huru ya kibiashara karibu na bandari zake, ikitoa huduma za dhamani kama vile maghala, usambazaji na upitishaji wa forodha, yaani customs clearance. Jambo la sita kuhusu kampuni ya DP World ni ubunifu wa teknolojia. DP World iko mstari wa mbele katika kutekeleza teknolojia za ubunifu katika shughuli zake. Hii ni pamoja na mifumo ya kushughulikia kontena kwa kutumia automatiki, jukwaa la teknolojia ya blockchain kwa uwazi katika mlolongo wa usambazaji na suluhisho za dijiti ya kuboresha taratibu za bandari hizo. Jambo la saba ni athari za kiuchumi, yaani economic impact. Uendeshaji wa DP World una mchango mkubwa katika uchumi wa nchi zinazoendesha. Bandari zinazosimamiwa na DP World zinatumika kama lango muhimu kwa biashara za kimataifa, zikiwavutia wawekezaji, kuunda ajira na kusaidia ukuaji wa kiuchumi. Jambo la mwisho kuhusu kampuni ya DP World ni uendelevu na uwajibikaji kwa kijamii, yaani sustainability and corporate social responsibility. DP World inalenga uendelevu na uwajibikaji wa kijamii. Inalenga kupunguza athari yake kwa mazingira. Inasaidia kukuza mazoea ya biashara yenye uwajibikaji na kusaidia jamii, pamoja na kusaidia miradi ya maendeleo ya jamii katika maeneo kote yaliyozunguka kwenye miradi mikubwa ya DP World. Kwa kuhitimisha, ni muhimu kuzingatia kwamba DP World imekabiliwa na ubishi na mijadala ya kisiasa katika siku za nyuma na hata sasa tunaposema hivi, haswa kuhusu ununuzi na uendeshaji wake wa vituo vya bandari fulani. Migogoro hiyo imesababisha majadiliano juu ya usalama wa kitaifa, umiliki na uwiano wa biashara za kimataifa. Hivyo basi, nitoe rai kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kutanguliza maslahi ya taifa na ya Watanzania mbele na si vinginevyo. Asante kwa kujifunza nasi machache haya, na kwa taarifa nyinginezo nyingi, karibu tujifunze pamoja kuhusu kampuni ya DP World na tuelewe kwa undani zaidi. Karibu tujifunze pamoja.